Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa tunaongelea mambo ya ujenzi kila siku. Na leo tena good people, nataka niwashukuru kwa ajili ya ile support yenu na kuwa pamoja na mimi. So kwa leo nilikuwa na run ile project ya Kakamega na nimeitembeza, nimeifikisha mahali penye nataka share tuone tena. So hii project tumeweka mabati, tumegonga mbao, tumemaliza, tumeanza mabati jana, tumeweka leo, tumemaliza. So unluckily enough, mabati imekuwa less sehemu ingine. Hii mabati ya kidani huwa ni ndogo. That's why nasema kila siku make sure I visit the site to confirm the measurements zile ziko kwa PDF na zile ziko kwa ground, because unaweza nitumia ile plan nikaona, but kwa ground walijenga vitu tofauti, either walipanua nyumba ama walipunguza. Hapo juu hiyo ni mbao tumekata, after kuweka mabati hiyo kitu ya red. Usidhanie mabati ni mbaya, tunangoja mvua ikinyesha itatoka tu yenyewe. So our people, we have done our part, now we are departing. Kama uko na kazi ilete hapa mbele, forward your job, tuko tayari kuianza. So hapa tumesonga mbele kabisa, mabati tumeweka ya kidani kwa utaratibu ule tunaotumia kila siku ku make sure mabati yanalala na kukaa vizuri. Ukiangalia hii nyumba hii inaitwa brick tile, imeshika vizuri sana. So mabati tumeyaweka kwa ile utaalamu huwa tunatumia kila siku. Client amekata ile miti ilikuwa hapa, sasa nyumba inaonekana yote. Ndio hii nyumba iko kwa mteremko, ukuta ndio ilikuwa fupi kidogo pande ile, lakini sisi tumejaribu kuirembesha. Our work to make sure hii nyumba inakaa vizuri, mjengo wako unakaa vizuri, mabati yanaingia. By the way, kwa kila Ruto hatuwezi kosa Raila, na kwa kila Trump hatuwezi kosa Biden. Ndio hivyo hivyo story ya tortoise na hare inaendelea every day. Kuna yule ataona haya mabati hayako sawa, hizi vitu hazijawekwa sawa, but that is nature of life. Si kila mtu atakusifu ama kila mtu ataona kila kitu ikiwa sawa. Wengine lazima wa criticize na tunahitaji kwa ajili ya ukuaji bora. So hapo juu hiyo ya red red, hiyo ni mbao tumekata, ni miti ilikuwa imekomaa. Huwa tunachonga tukishaweka mabati, kwa hivyo mvua ikinyesha hiyo uchafu itateremka. So hii nyumba ndiyo hii, haina fascia board kwa sababu client alikuwa anapasua na iko fupi. Hii tutaweka wenyewe fascia board kwa ngazi ya chini. I think tomorrow atakuwa na prepare kwa ajili ya hiyo fascia board. So we have done our part, na mimi nashukuru Mungu sana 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 kwa kufanya hii kazi, kwa sababu mimi nikigrow nikiwa mdogo, kazi ya ujenzi, wakati nyumba ilikuwa inajengwa, watu wanakuja wanaweka viti kukaa, kujionea tu nyumba, because it was wonders. Nyumba ni mahali kuna uhai, itakuwa ndani, watu wataishi ndani, maisha itakuwa hapo ndani. Yaani ni mahali, ni kitu ilikuwa inapewa heshima sana kwa hizi klani zetu. So mimi nashukuru Mungu, one, kwa kunipa hii kazi na kunihusisha na nyinyi. Two, kwa kufanya kazi zetu tunavyozifanya zikiisha salama. Ukitaka kujua jambo hilo limefanikishwa na Mungu, kila kazi tunayoifanya inaisha, tunamaliza salama. Ndio maana tunakuwa tunashukuru Mungu kwa hilo, si ati sisi ni wajanja, because unaweza rudi step nyuma ukakanyaga hata msumari. But Mungu anatuwezesha tunafanya hii kazi salama, tunamaliza salama. Mambo mengine yote yanakuja baadaye. So hii sisi tumeiweka vizuri, mabati imeisha, sisi wote with my team tumemaliza salama. We've been here 8 people, 6 days. Tumegonga a total of 7,000 feet of timber na 110 pieces of iron sheet. Tumetumia msumari about 120 kgs za ordinary na msumari wa mabati 35 kgs tukigonga kwa hii nyumba. So hiyo msumari kilo 100, kitambo ugonge msumari mmoja mmoja mpaka uishe, sio jambo la mchezo. Na hizo msumari zote, kwa sababu kilo moja ina msumari karibu 100 na ya inchi 4, kwa hivyo kilo 40 ni msumari kama 4,000.
Kama tutagonga hizo vitu zote ziishe tukiwa salama, tunashukuru Mungu kwa hiyo. Sio ati sisi ni wajanja, hapana. Wewe ambaye unataka kujenga, usikonde roho, usione kwamba huwezi. Hii nyumba wakati inapojengwa, ikitolewa chini kwa foundation, yale matofali haya machine cut stone yawe ni blocks, yanapangwa moja moja moja. Hakuna nyumba inapangwa siku moja hizi blocks from foundation to lintel. Hakuna nyumba inagongwa mbao from lintel to ridge board. Hakuna. Hizi vitu zote ni mara moja moja, siku moja moja. Wewe hizo mipango unazozipanga kwa kujenga, hizo ndio step za kujenga. Piga step moja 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 hivyo utafata umekuwa na hii nyumba. Ushauri wangu wa kwanza huwa ni kwamba mpande miti. Kama huwezi panda miti, ununue miti. Kama uko na udongo unataka matofali, tengeneza matofali. Kama unataka kununua haya mawe, anza kununua leo. Nyumba anza kujenga leo. Kwanza hiyo, enda uombe kwa Mungu wako, umwambie unataka kujenga nyumba, hiyo ndio mpango wa kwanza. Umwambie unataka kujenga nyumba, hiyo utakuwa umeanza mpango. Anza kupanga hivyo. Once Mungu anaweka ile kitu sahihi, we mambo yako utakuwa unaweka savings zako ndogo ndogo, unanunua shares, unaenda unakopa loan through your shares, ni Mungu atakuwezesha hayo mambo yote kuwa hivyo. Akisha kuwa hivyo, unakuja, unaanza kununua vitu zile hazitaoza, zile haziharibiki haraka kama mchanga, kokoto, ninio mawe ya kujenga, hizi hardcore ziko sawa. Kama ni compound unapangia kujenga, panda maua, hizi zinakaa kama palm. Hiyo ndio mpango ya kujenga na nyumba yako ndio itakuwa inatimia. Once umepata hizo vitu, anza kuamsha chini. Kisha amsha chini, nunua mabati. Lakini challenge ile iko na mabati, mabati haitaki kununuliwa ikae chini. You don't have to stock iron sheets for more than 1 year. By the way, hiyo ni challenge yenye sijawahi waambia. You don't have to stock iron sheets for more than 1 year. Because ukienda kwa MRM, you are given a guarantee that the iron sheet will last with that shed from the company for 15 years. But they say you make sure you put them on the structure within 1 month for their warrant to stay valid. So kama hiyo warrant unataka uitumie, make sure siku unajenga, take a photo because internet don't lie. Save that photo on Google. Save it on Google. Siku moja utaiupload, unaiupdate, unawaambia nilinunua mabati tarehe fulani, iko kwa receipt na nilijenga tarehe fulani, ndio hii nyumba. Hivyo ndio inaweza kusaidia. So ukishajenga hivyo, usistock mabati. Mabati iko na challenge kwamba wakati inatoka kwa ile mill, inawekwa kitu inaitwa galvan. So you hear that they are galvanized. Now yakishawekwa hiyo galvan, inakuwa stored in a way that vumbi ikiingia ndani ama maji ikiingia ndani pale mahali umestore, hiyo vumbi inashikana, inapiga kutu, inang'oa rangi. Usishangae ukistock mabati hii ya gloss pamoja chini ikae for sometimes like 6 months, uitoe upate mabati ya katikati haina color. Usishangae. Hiyo ndio maana wanasema mabati isikuwe stored for a long time. Another thing, maji wakati una transport mabati kutoka kwa kampuni kuja kwako, mvua ikinyeshea, maji ingie ndani, hiyo maji haiwezi toka yote. Ikikaa hapo ndani, hiyo tu maji, unajua maji ina evaporate wakati mwa jua linawaka. Ikikosa kuevaporate ibakie hapo ndani, hiyo maji ikikaa hapo, maji pia huoza. Hiyo maji itaanza kuoza, inakaa hapo, inashikana na ile galvan ya mabati, inaanza kutoa ile galvan. You know, hii sasa ni aluminium, hii mabati ni aluminium imechanganywa na steel. Sasa inatoa ile galvan na inashikana na ile zinc yenye iko pia hapo kwa finishing ya mabati. Hizo vitu zikishikana na maji Inakuwa ni chemical zimekutana pamoja, zinaanza kurust. Hiyo mabati wakati utatoa hapo chini, utapata imechange color, imetoa. In fact hiyo patch itakuwa tu na patch yenye imekuwa nyeusi. Kama mmewahi jenga na hizi mabati za dumu za hizi za kawaida, kuna wakati unaona pahali pengine mabati ni nyeusi. Hiyo inatokana na wakati walitransport hiyo gari ilileta kwa hardware, imebeba simiti, imebeba chuma, imebeba nini. Wakati inapita kwa bumps, inatingika, ile uchafu inaingia katikati ya mabati. Wakati ile mabati inakuwa stored kwa hardware for a long time bila kuuzwa, ikienda ikitolewa, ikifika kwa nyumba unapata dumu za sehemu ingine inakaa black, nyingine iko tu hivi maridadi. Hiyo ni kustore long storage ya mabati chini. That's why tunasema ukienda kwa kampuni, they don't stock mabati, they stock the sheet. So ukienda hapo wanachukua ile sheet, inawekwa ndani ya mill, inakatwa zile mabati, immediately unaenda kuweka kwa nyumba. Sometimes huwa tunajenga nyumba zingine like the Webuye project, unaijenga unaiacha. Ukishaijenga unapima mabati, unaacha mbao. Sasa unaenda kumake order ya mabati, inakaa like 1 or 2 weeks, sasa ndiyo mabati inaletwa. Ikishaletwa unaweka kwa nyumba direct. So mabati haitaki long time storage, hiyo mjue. It's better kama ni a strong company yenye haita anguka ipotee ikuwe Anglo Leasing, you start paying slowly by slowly. Kuna hiyo lipa mdogo mdogo. Once you get mabati from the company, make sure inaenda kwa nyumba, ina avoid mambo mingi. Haya mabati yametengenezwa in a manner that yakishikana pamoja, I don't know zinafaa zikuwe kwa condition gani, but that's why kampuni hazistock mabati. Ndio maana ukienda huko hautapata ready made. Ile mill ya mabati kuna zile oil zinawekwa wakati ina run, hizo oils zinaangukia hiyo sheet wakati wanatoa hiyo profile yako, na hizo vitu zikikaa kwa hiyo warehouse zitashikana na uchafu, zitapiga kutu. So mabati inanunuliwa ikienda kwa nyumba, a new challenge. So tuende ndani, fascia board tutaanza kuweka kesho. So hii nyumba hii hata unajua tutaelewa sana hapa ndani. Hiyo hii veranda ilikuwa very open, dirisha ni kubwa, mlango ni kubwa, there is a certain design yenye mwenyewe alikuwa anataka kuiweka, na sasa ndio hiyo. So si tumefanya roofing, tumeweka timbers vizuri, tumeweka iron sheets, na jana nilijikinga hapa nikawapea a video showing mvua ikinyesha, kuna kitu ilinyesha hapa. Leo hakujanyesha, so hatuna vile tutaonyesha kinyesha, but I have the proof and the trust in myself that what I've been doing, I've done it perfectly and very well. Mimi nagonga mabati na timu yangu, tunafanya kila kitu, tunakuwa shwari, tuna make sure kila kitu iko sawa. So once again, sijui nijaribu kuwaonyesha the plan now that iko na mabati. Kwa tumerudi kwa mlango, veranda ilikuwa very open, mlango ni kubwa, but we shall do some adjustment. So hii ilikuwa ukiingia, unaingia hapa tu direct, unapata lounge. Hii ni ile niliwaambia, hii nyumba ilijengwa, foundation ilibaki chini, ndio maana kuna hiyo unyevu. Unaingia kwa lounge, you are direct into the lounge. Ukiwa kwa lounge, hapa kando yake kuna kitu inaitwa dining. It is a dining which has an open kitchen. Hiyo ukuta ndogo kule ndani ni kitchen. So I think this wall kuwa ina serve kama concrete table. This concrete worktop itakorogwa ilete kitu ikuwe suspended huku na kule, unaweka hapo dining chairs kama 4 ama 5. So ukiwa pale kwa kitchen ukifanya mambo yako, una serve kwa ile meza ambayo itakuwa hapa. Pale ni pantry ya kitchen, ile ni entrance ya kwenda nje na inaenda kwa porch ya nyuma. Hapa tuko ndani ya lounge. The lounge is very spacious, ni 20 by 16, which is a very good room. Kwa hii lounge kuna mlango inaingia kwa veranda. Ukiingia kwa veranda kuna this side ile ya kitchen na kuna this side ile ya master bedroom.
So ukiwa hapa kwa hii corridor, tuanze na hapa tu just hapa unapata kuna one bedroom. Hii si hata bedroom, hii ni zile washroom, common washroom ambayo ina serve that room and these rooms za huku. Hii ni common in a way that itaserve mgeni, itaserve mwenye ako mwenye hii nyumba, mwenye hawezi access master bedroom na watu wote wenye wako hapa. So ukija huku kuna hapa mlango ya master bedroom iliwekwa. Hii saizi ni giza by the way. Huku ilikuwa ni ndio washroom ya master bedroom, lakini tulifanya adjustment na client. Sasa hiyo itawekwa dirisha kubwa ikuwe another room. Hii ni master bedroom ambayo alikuwa ameweka corner window. Corner window meaning ni ile dirisha ya kupiga kona, inaingia this side na this side. Kila mtu kuna kitu anapendezwa nayo na huyu anapenda hiyo. So ilikuwa hapo na huku sasa ni the whole master bedroom. We did a certain extension here whereby I discussed with the client hapa, tukaiwekea hizi post ambazo tutazitoa sasa, ijengwe hapa ikuwe ndio washroom, ikuwe itafunguliwa mlango ishikane na master bedroom na ile ibakie another bedroom. Tukirudi on the other side, tunapita katikati ya corridor which separates the house very well. It's of 1.2 meter. Tukija hapa we get something called a one bedroom ambapo ni ya wageni ama watoto, which is also very spacious, 12 by 14, which is a big room na iko na sehemu ya wardrobe, iko na dirisha which are big, na kwa sababu hii nyumba pia imekaa muda na sehemu zilibomoka, lakini zitajengwa zirudishwe ili waenjoy nyumba. Huku kulikuwa na another room, another bedroom ambapo pia ni ya watoto ama wageni. Hizi room zina separate master bedroom huko na huku. Hawa watoto wakitoka hapa wakule warudi walale. Mwenye nyumba akae kule side ile na amani yake, watoto wakiwa na neno wampigie simu. Hivyo ndio iko na a maintain status yake kama the lion, the king of the house. Yeye ndio kiongozi, yeye ndiye anapanga hawa watu wote. So nimerudi nje, mbao tumetumia zimebaki kidogo, na the good thing about kuwa na miti vile niliwaambia ni kuni. Wamama wenye wako hapa mnajua umuhimu wa kuni. By the way, mambo ya jikoni, kuna vile mtu hujisikia tu hata kama ako na gas, ako na jiko, ako na coil ya stima, anajisikia tu siku moja nipike chakula na kuni, ni kama ana miss hii moshi. So kuni ni mzuri, kuni ndio ukitaka kuota moto hapo nje unaota. Hata Ruto akifanya mahojiano na watu wa media huwa anaota moto na anatumia kuni. So pia wewe ukiwa kwako nafaa ukuwe na kuni, mtu akija mnapiga story na ota moto. So this is the place whereby we added it kwa ile nyumba iliyokuwa ya kwanza. Hii sehemu hii tuliiongeza tukaiwekea roofing ili iwe ni moja. Sasa itajengewa hapo mpaka penye hii miti zimesimama, itakuwa ni washroom, inashikana na ile master bedroom na inawacha hii inakuwa room nyingine. The reason why tulitaka tuifanye kabisa kabisa ni ili that roofing isitofautiane na hii, iwe ni kitu moja. So we have done it, but now we are proud of it. Sisi tumefurahi, naendelea. Whoever needs such a like, you can just contact me on my usual numbers of 0715 174486. Good thing yenye nataka mfanye, kama ni karibu, let us try make site visit. Site visit inasaidia kuwa na actual quotation na kila kitu yenye iko kwa ground iwe very sure. Na kama uko mbali, kwa mfano yule client alikuwa Kilifi, he just sent me the picture na akaniambia ni exactly hivyo, but mimi akaniambia bado tunajenga nyumba nyingine, even if you make a bigger kwa higher quotation, the remaining materials will go on the next project. So we agreed na tukafika huko, all the materials worked very well na tukabaki na mabati 4 pieces. So this is the house. We came, we said we have done it. This is Ken.
And Ken is doing his work. So thank you all. Continue with Ken na mkae hapa ili Ken awaletee mambo mengi muweze kuyaona na kuyafurahia.